Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia kuwapa raha wakulima wafugaji, vituo 50 kujengwa kuhifadhi maparachichi, viuatilifu vya bilioni 2 kugawiwa bure, wafugaji kupewa maeneo ranchi ya Usangu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa viongozi wa dini kemeeni uvunjifu wa maadili amani. BAKWATA yakataza matusi jazba uchaguzi mkuu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. RTDA kuwapa wachimbaji wadogo ardhi mitambo. Habari katika ukurasa wa 4. Vyombo vya habari vyapongezwa kuripoti kampeni. Habari katika ukurasa wa 7. Wachambuzi wasifu wakosoa vyama siku 10 za kampeni. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. CCM yaahidi wachimbaji wadogo kutengewa maeneo maalum. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari, Jumamosi ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni majaji mahakimu wazuiwa weekend, ni pamoja na watendaji wengine wa mahakama. Jaji mkuu ataka wawezeshe wagombea Zanzibar kula kiapo mbele yao. Urejeshaji fomu Jumatano na uteuzi Alhamis. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika 46 idadi ya siku ambazo wagombea urais, ubunge na uwakilishi Zanzibar wanafanya kampeni kabla ya kuhitimisha Oktoba 27, siku moja kabla ya kura ya mapema na baadaye uchaguzi mkuu Oktoba 29. Gazeti hili limeandika SAMIA ajibu kilio soko la parachichi chai. Habari katika ukurasa wa pili, nukuu yake ikisema viwanda vingi vya namna hii vinadaiwa na wakulima, tumewaelekeza waanze kulipa madeni ya watu, tunakwenda kusimamia madeni lazima yalipwe. Chauma yaja na bandari kavu ya mazao. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Amani uchaguzi mkuu ya tawala baraza la Maulid. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele Jumamosi ya leo. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM ya haidi wazao kipaumbele madini, pia yatoa matumaini wakulima wa chai parachichi, yatetea kuwabeba wananchi kwa magari kwenda mikutanoni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Madeleka ahidi bima ya afya Kivule. Habari katika ukurasa wa 5. BAKWATA amani si hiari ni lazima. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. NLD yalalamika mgombea urais kuchezewa rafu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kwa masikitiko makubwa, NLD inawasilisha malalamiko haya rasmi dhidi ya kitendo ovu cha uvunjaji wa kanuni za maadili ya uchaguzi kilichofanywa na CCM mkoa wa Tanga. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Nipashe pia limeandika Chauma yasema sasa wakati wa Tanzania kuwa na fikra mpya. Habari katika ukurasa wa 3. Mwinyi akemea siasa za chuki na mifarakano. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Yanga yataka kuvunja rekodi yake ya kimataifa. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru ukweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni walipeni wakulima wafanyakazi.
Habari katika ukurasa wa pili. Ni agizo la mgombea urais wa CCM Dr. Samia, ataka wawekezaji wa mashamba ya chai kutekeleza hilo kabla serikali haijatoa mashamba. Ashangazwa wawekezaji hao kushindwa kuyaendeleza mashamba yao na kutolipa madeni licha ya kuwepo kwa mazingira rafiki. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Dr. Nchimbi awahidi fursa uchimbaji wadogo wa Sira, avunja makundi CCM Arusha Manyara. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Majaliwa Tanzania imejengwa kwa misingi ya amani, maadili. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mhadhiri Suza afunda wagombea wanawake, habari katika ukurasa wa 15. Mgombea urais UPDP ahidi amani, NLD yanena, habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima Jumamosi ya leo. Habari picha ikionyesha wananchi wakimsikiliza mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM Dr. Samia Suluhu Hassan akihutubia mkutano wa kampeni Rungwe mkoani Mbeya jana. Tutazame sasa gazeti Mwanahabari lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika tunakwenda kufufua viwanda vya chai, Dr. Samia asema serikali itaongeza jitihada za kuvutia wawekezaji kwenye viwanda hivyo na parachichi mkoani Njombe ili kuinua thamani ya mazao hayo na kuboresha maisha ya wakulima. Asisitiza ruzuku itaendelea kutolewa kwenye mbolea ya organic, dawa na pembejeo nyingine. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Majaliwa Tanzania imejengwa kwa misingi ya imara ya amani, habari katika ukurasa wa 2. Kambi matibabu ya moyo JKCI yatua hospitali ya rufaa Kilwa Road, habari katika ukurasa wa 3. Wadau wa maendeleo waaswa kujitokeza kufanya uwekezaji wa ndani, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, wanaohamasisha chuki wasifumbiwe macho, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. CCM kujaza viwanja ishara ya kukubalika Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 2. Hemedi awashukuru wana CCM Kiwani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Papa leo azungumza na Netanyahu kuhusu mzozo wa Gaza, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu na gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Simba imeamua yaleta sura za kazi, Yanga yatajwa Msimbazi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Habari picha inamuonesha Maguli na viongozi wengine watano mwaka 2020, mwaka ambao Babla alikuwa CEO na kujiuzuru Januari 2023. Mwaka 2021, mwaka wa mwisho wa Simba kubeba taji la ligi kuu na kombe la FA. Gazeti hili limeandika 11 wamlainisha Mfaransa Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Onana aamue kilicho bora. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 15. Arsenal ngoma ngumu, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ngao ya jamii Septemba 16, kocha anika faili la Bajaber, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. 12 ya Maua Sama si mchezo, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti hili pia likiandika Kagame Cup leo Jumamosi ni KMC dhidi ya Bumamuru saa 7 kamili mchana. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Stars yavuna pointi muhimu ugenini, Kofia kakileleni Singida yazinduka Kagame, habari katika ukurasa za ndani. TFF kuwatema waamuzi wazembe. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Diamond Jux Mbosso Mario wachuana Afrima, habari katika ukurasa wa 21. Mo ampashavu magori Simba amrejesha Babra, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.